Basi tutakuwa ni wenye kupata tija, kwa sababu tumezungukwa na visiwa na bahari. Sasa juu ya hilo vinahitajika vifanye zihifadhiwe. Namna gani utaweza kuhifadhi bahari au namna gani tutaweza kuhifadhi visiwa vyetu visiweze kunini kuvuliwa na bahari? Ni kwamba kuna masuala mazima swala mazima ya mipango ya muda mfupi ambayo Waingereza wanasema adaptation, lakini kuna mipango ya muda mrefu ya kimataifa na kitaifa ambayo wanasema mitigation. Kwa hivyo juu ya hilo naanza hapa kwenye adaptation, ni kwamba nini tuweze kufanya katika visiwa vyetu au mwambao huu wa bahari ya Hindi, namna gani usiweze kuliwa na maji ya bahari. La kwanza wanasema wataalamu kwamba kupanda mikoko ni muhimu sana, yani katika visiwa vyetu hivi tuwe na tabia ya kupanda panda mikoko, lakini tunaweza tukapanda mikungu, yote inaweza kustahimili. Tunaweza tukapanda mivinje, yote ni udhibiti huo wa. Tunaweza tukapanda mwani, yote ni udhibiti wa visiwa. Tunaweza tukapanda matumbawe yale tukayahifadhi na tusivue ule uvuvi ambao ni wa haramu wa kupiga mabomu, kuua samaki wachanga, yote hizo ni ufisadi. Wala tufsidu fil ardh, wala msifanye ufisadi katika ardhi. Au ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Kwa hivyo yote masuala ya kujikinga na majanga na nini yamo ndani ya nini ya Qur'an. Kwa hivyo tukienda katika mpango huo kuanzia visiwa hivi vikubwa Unguja, Pemba, basi itakuwa vipi tunavihifadhi vile visiwa vyetu? Tena hapo tunaangalia kudra za Mungu, lakini sisi tutafanya juhudi. Lakini vile vile tunaweza kujenga mabwawa ya samaki, ikawa hiyo ni hali ya uchumi. Na sasa hivi kuna utalii wa misikitini, mosque tour. Ni muhimu kujua kwamba wasiokuwa Waislamu unaweza ukawakaribisha, ukishawapata taratibu nzuri wakaweza kuvaa vizuri. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, An-Najjar walikuwa si Waislamu, walikaribishwa msikitini, wakaeleweshwa Mungu ni nani, Mtume ni nani, humu msikitini tunafanya nini. Kwa hivyo sasa juu ya hilo faida kubwa sana itapatikana katika masuala mazima ya uhifadhi huu wa mazingira. Kwa hivyo nimetoa haraka haraka, kwa hiyo mambo matano hayo tunaweza tukavihifadhi visiwa vyetu, kupanda miti hiyo, mikoko, minazi, vile vile mikungu hiyo yote. Lakini na kubwa ni swala zima la ujenzi wa kuta ambao wenye slope, kwa sababu yale maji ya bahari yanakuwa na mawimbi makubwa. Kwa hiyo ukijenga ukuta hivi ambao haukufuata viwango, utafanyaje? Utaliwa na bahari kesho. Lakini tukipanda vizuri, tukiujenga vizuri, utafanyaje? Utaweza kuzuia yale maji, na lengo na madhumuni kuweza kumcha Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu nyingine ambayo ni kubwa sana ni masuala mazima ya kujenga mabwawa kwa ajili ya ufugaji aidha wa samaki au vile vile ufugaji wa kamba, ufugaji wa majongoo, yote hizo ni tija. Lakini hatua ya mwisho kabisa ni masuala mazima ya ujenzi wa makaro, lakini vile vile ujenzi wa nini, vyoo. Hapo tutakuwa tumeyadhibiti mazingira. Maana yake yale maji yale ya vyoo yasiende wapi? Kule baharini, kwa sababu kule kuna viumbe. Sasa tunapowapelekea vinyesi, mikojo, na wale viumbe wanafanyaje? Wanaathirika. Alafu na sisi tunakuja kuwala, tunafanyaje? Tutaathirika. Au unatupa plastiki kwa muda wa miaka 500 haliozi, linaenda kule baharini, wale viumbe wapo kule, watafanyaje? Wataathirika. Sasa juu ya hilo kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa haraka haraka nimeeleza hivyo kwamba mazingira ya nchi kavu, lakini vile vile mazingira ya baharini yanahitaji mikakati na mipango mikubwa ambayo inahitajika katika masuala mazima za wilaya, mikoa, lakini vile vile na taifa kuweka nini strategic, maana yake ile strategic plan, mipango ya baadaye ili kuweza kuhifadhi nini. Kwa hivyo juu ya hilo nimetaka kunifikishe hilo kwamba tujue kwamba mazingira haya ya nchi kavu, lakini vile vile mazingira ya baharini tukiyahifadhi basi yataweza kufanyaje? Yataweza kuleta faida kwa sisi ambao tupo, lakini vile vile kwa vizazi.
Vijavyo. Kwa hivyo nisichukue muda mrefu sana. Muhimu ni kwamba haya mazingira kwanza yaliyotuzunguka hapa markazi, tuhakikishe tunafanyaje, tunayatunza, kuanzia wapika vyakula, au inahitajika tule chakula ambacho kiko moto moto ili kisije kuwa kikapata ubaridi, wadudu wakakishambulia. Lakini vile vile hata masuala ya mazima ya kuvaa zile nguo za kuweza kujihifadhi katika masuala ya chakula, ni masuala ambayo ni Uislamu nadhifu, manake ubana kabisa. Nisichukue muda mwingi. Na nukta yangu ya mwisho ni kushajiisha masuala mazima haya ya upimaji wa afya. Alhamdulillah, mimi mwenyewe leo nishapima, alhamdulillah niko vizuri. Pima pressure, pima malaria, pima magonjwa mengine, lakini vile vile tusisahau kuchangia nini? Damu. Lile pale gari la damu tayari wapo wenzetu, na hii ni national ya taifa, ndio tunategemea, tuseme Zanzibar nzima tunategemea kile kituo pale Amani. Sasa ni muhimu sana kufanyaje, kwenda kuchangia, kwa sababu faida yake, Mungu atuepushie, kutokezea mgonjwa hapa utamsaidia, kutokezea hospitali huko mjamzito, kitokezea mgonjwa, Mungu aepushe, ikitokezea ajali. Yaani kwa ufupi, damu ina umuhimu wake, na katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukihuisha nafsi moja kama vile umehuisha watu wote. Sasa ni vyema nichangie, na mimi ni mchangiaji mkubwa na mara kadhaa pale inshallah. Kwa hivyo sote hapa inshallah tuende pale kwa madaktari. Jana wanasema kwamba wamepata, lakini leo hawajapata hata mmoja. Kwa hivyo inshallah usiwe na wasiwasi pale, ni kwamba utafanyaje? Utapima kwanza vipimo vile, alafu baadaye ukishapima kiwango kizuri unachangia. Na faida yake ni kwamba kama nilivyouliza, ukimsaidia mtu mmoja basi utakuwa ushasaidia umma mzima. Kwa hivyo nifikie hapo, mwalimu wangu yupo hapa. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi.